Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Asante sana. Habari za mchana, waandishi wa habari. Mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Niko hapa mbele yenu kumwakilisha katibu mtendaji kama ilivyokuwa ada kwa wadau wetu wanaoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Leo hii tuko hapa mbele yenu kutaka kuwapa taarifa kwamba tuna msanii wetu hapa pembeni yangu anaitwa Flora Nseka Dalali au jina lake la kisanii anatambulika kama Lola Mziwanda. Bi Lola Mziwanda yeye anaenda kushiriki kwenye shindano la Miss Africa Golden ambalo linafanyika nchini Nigeria, na aliweza kupita usaili mbalimbali. Kwa hiyo sasa analiwakilisha taifa la Tanzania katika shindano la Miss Africa Golden ambalo linafanyika nchini Nigeria. Sasa amekuja hapa, sisi kama baraza tunamuunga mkono kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya. Kwa kweli ni kitu ambacho tunajipongeza na tunajivunia kama nchi kwa kupata mwakilishi. Tunakusihi unapokwenda kule ukaiwakilishe vema nchi ya Tanzania, na isiwe tu kuiwakilisha, lakini utuletee taji hilo liliweze kurudi hapa nchini. Kwa hiyo sisi kama baraza tuko bega, bega, bega kwa bega na wewe. Lakini jambo kubwa, baada ya maelezo mafupi, tutamkabidhi bendera kwamba yeye anakuwa ni balozi wetu sasa ambaye ataiwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hayo mafupi, ndiyo kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa na kuweza kuwaita waandishi wa habari mwili muweze kushuhudia sisi kama baraza tutakapokuwa tunamkabidhi bendera Bi Flora ili awende kutuwakilisha katika hilo shindano la Miss Africa Golden.
Mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, na niweze kusema nitaiwakilisha nchi yangu vyema kwa sababu mashindano kwanza yanayoenda yanahusiana na masuala ya culture na tourism, na tangia mwanzo nimekuwa nikijihusisha na hivi vitu hata kabla ya kuwa Miss. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi wawe pamoja na mimi, na wahitaji sana katika kunipa support na nguvu ili kusudi niwakilishe nchi yangu vyema kabisa. Na ningependa kuwashukuru sana BASATA, wamekuwa ni walezi wangu tangia mwanzo, nikiwa watu wengi wananifahamu kwenye masuala ya video vixen na kazi zangu za kimuziki, hadi leo hii natoka nje ya nchi kwenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa nitarudi na taji hili. Asanteni.
Na pengine mnapokwenda ni mambo gani hasa ambayo anakwenda tuseme mnaenda kushiriki, na umesema wewe ni video vixen na vitu kama hivi, umekuwa appointed vipi? Sababu kuna mtu mwingine anashangaa imekuja kujaje, mbona hatujaona hapa Tanzania tukifanya mashindano haya?
Yeah. Tulichaguliwa mamisi mbalimbali ambao tulishawahi kushiriki. Kwa mwaka 2020 nilikuwa Miss Zanzibar, Miss Tourism Zanzibar. Kwa hiyo alichaguliwa na wengine, ilifanyika oral interview kwa kila mmoja, na baada ya hapo tulikaa miezi kadhaa na ndipo nilipokuja kuchaguliwa kwamba nimeshinda kwa ajili ya kwenda Nigeria kuhudhuria haya mashindano. Na kingine ambacho naweza kuongezea kwamba itahusu zaidi pia masuala ya neocolonialism, jinsi gani Mwafrika unatakiwa kujitambua, na hivi ni vitu ambavyo mimi binafsi ni mwanaharakati katika issue nzima ya Uafrika. Kwa hiyo tunaenda kule kudiskasi pia na kupashana habari ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye katika hata kuondoa hizi chembe chembe za ukoloni mamboleo. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa pia ambacho kimenivutia mimi kujiunga kwenye haya mashindano.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.